Ujambo mtazamaji wangu, welcome to PST Maombi Station. Welcome in the mighty name of Jesus Christ today. Leo tunakuja kufunza kwa nini wanawake wa hii generation hawatoi mahali, wanabaki kwa mtu, wanazeekea huko, na wakati anafariki, hivyo ndio siku ya kung'ang'ana kutoa mahali. Na wanawake wanashindwa, kwa nini mume wangu nikimwambia tutoe mahali tunakosana, ama nikimwambia maneno ya kwenda kujua kwetu nyumbani inakuwa vita, without knowing the reason. Leo nimekuja kukupa sababu ambao wanaume kwa nini hawatoi mahali hii generation. Hii generation tuko nayo, wanawake wale wako hii generation ni ule mwanamke anakwambia mkikosana, hata tukikosana naweza olewa kwingine, si lazima nikae na wewe. Hiyo ni moja ambayo inafanya ukiwa mwanaume unaona huyu mtu hata ukitoa pesa zako ni kutupa. Ingine unakuta mwanamke hata commitment za house ama mwambie kitu hasikii, ni kukurudishia vibaya na anakuwa rude. Sasa huyo mwanamke kama huyo huwezi tolea mahali juu nikaa kununua mbuzi ambayo haikai pahali pamoja, inasumbua, mara imetoroka kesho, mara imerudi. You can't do that. Hasa hata ukiwa mwanamke huwezi toa mahali pahali utapoteza pesa zako. Ingine unakuta wale wanawake wako hii generation ako kwa ndoa na ako na wanaume wengine nje. Sasa unakaa naye juu ya watu, hatukai naye juu ni mwanamke mwaminifu, unakaa because watoto wako wasiteseke, wakuwe ambao hawana mama yao. Unavumilia kukaa mwanamke kama huyo. Ingine unakuta wanawake wale wako hii generation si wanawake ambao ni commit, yani unakuta ule mwanamke saa zote mkikosana anachukua bag amerudi kwao, anakaa miezi 2 anarudi, na akirudi lazima arudi na uende utoe pesa ndio arudi. Ingine akitoroka unarudi, anatoroka na mali yote, akirudi atarudi na kitu, mnaanza tena zero. That's why wanaume wamechoka kutoa mahali na ameona heri tukae hivyo juu hajui hata kaa atamalizia na wewe. Ni ile maisha ya kujaribu, hujui kesho wala leo kule kutakuwa usiku. Kwa hivyo the best thing you can do, wanawake rekebisheni tabia. Ukiolewa settle, wacha kuwa mtu ambaye hujielewi wala huelewi nini ulikuja kufanya kwa ndoa. Ndoa ni kusimisha na ku make sure we ni mwanamke unayejielewa, na the time utaenda kutolewa mahali ni watoto wako watabarikiwa. Kwa hivyo hakuna baraka mzee wako anataka kutoka kwa wazazi wako, ni watoto wanyu wabarikiwe na wewe ubarikiwe. Na ukifanya hivyo, you are going to see changes in your family. God bless you for watching me. I think you may learn kitu leo. Have a nice day. Thank you.